Farida,
Abe.
kwani hii ni mara yangu ya kwanza kutoka usiku
Hapana.
au ni mara yangu ya kwanza kwenda kwa mwenyekiti usiku?
Hapana.
Sasa shida nini? Mbona unataka unichunge kama vile mtoto mdogo? Eti mama, nataka pipi, nataka pipi. Umefurahi sasa?
Hapana mume wangu, mimi sina maana hiyo. Yaani nikaona kama hivyo vituko vya kuondoka kila siku usiku saa 4 vimezidi, nikaamua tu leo nikuulize.
Farida,
Abe.
nakupenda sana mke wangu. Ningekuwa sikupendi nisingetoa ng'ombe 30 kwenu. Hata wakiniambia dunia hii iumbwe tena nichague mwanamke wa kuwa naye, nitakuchagua wewe. Farida, wewe ni kila kitu kwenye maisha yangu. Sasa nashangaa hofu ya nini? Deka unavyodeka kama mtoto, nitakubembeleza mimi wako.
Wewe sio fundi wa bomba pekee, hata huku umebobea nyusi. Hata nikiwa nawe juu ya mlima, sisi baridi mpenzi. Penzi langu ukuta,
Penzi langu kuta, wewe ni pande mjusi.
wewe ni pande mjusi nyusi.
Penzi langu kuta.
Penzi langu ukuta, wewe ni pande mjusi nyusi. Nakupenda, pambana tufunge harusi.
Sina neno la kuongeza Tausi. Wewe ni kama ndege, sina jina la kukupatia kwenye kamusi. Upendo wako haupepei hata kwa pepo za kasi na kusi. Tausi, endelea kupambana mama, siku ifike tufanye harusi. Nakupenda.
Bomba la kijiji, bomba la kijiji.
Samahani kwa kuchelewa mpenzi wangu. Mahabuba, nyongo mkalieni.
Hata unajua una tabia mbaya sana.
Tabia gani hiyo tena?
Unataka kumnyang'anya mume wangu kila kitu.
Mama Tao, mume wako ni mimi. Pale kama umejiegesha tu. Alafu atakupa nini yule maskini kapuku mjalana? Mama Tao, umesahau malengo yetu.
Ulikuwa unasemaje?
Nimekuja hapa kwa ajili ya kuenjoy. Achana na stori za huyo mwenyekiti maskini.
Nakuuliza ulikuwa wapi muda huu? Unaniona mimi mjinga eh? Sina akili. Tangia lini wewe ukaenda nje ukaongea hadi saa 4 usiku? Nadhani unaelewa mke wangu. Mimi ni mwenyekiti. Sio kwamba nakukaripia kuwa nimekuonea au nakukaripia kuwa sikupendi. Nakupenda Mama Tao.
Na ndio maana nafanya hivi kwa sababu ya upendo, sitaki ndoa yetu ivunjike uzeeni hivi. Ndio kwanza tuko katikati. Kweli binti yetu akaishi bila baba au mama? Hapana, naongea hivyo kwa mapenzi kweli. Mimi nakupenda na ndio maana lazima niwe na wivu. Kwa hiyo unapoondoka ni vyema utoe taarifa. Mbona siku zote unatoa taarifa? Leo hii tu
Fikirie vibaya.
mimi naomba nikwambie kitu kimoja, mke wangu. Hakuna siri inayojifichaga milele. Na Waswahili wanasema siku za mwizi ni 40. Kwa hiyo siku leo hii unafanya siri, kuna muda itakuwa hadharani. Kwa hiyo usije ukajificha chochote ukadhani labda hakitajulikana. Kwa hiyo ni vyema kama una hiyo tabia, ni bora ukaacha kabisa. Sina maana mbaya, naweka tahadhari. Nadhani tangia mahusiano kuanza mimi na wewe kuwa mke na mume, hujaisikia tabia yoyote chafu nilionayo katika hiki kijiji. Na wananchi wanaelewa kuwa mimi mwenyekiti sina tabia za ovyo, na wanaelewa kuwa mimi nina mke mmoja na mtoto mmoja na yule binti ambaye tunaishi naye. Kwa hiyo nakuomba usije ukafanya siri ukadhani hautakuja kukumbuka. Kama unafanya mambo mabaya, ipo siku mimi nitajua. Sawa.
Wapendwa wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tumshangilie Bwana. Wapendwa wa Mungu, leo tumesoma katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari ule wa 4, ilikuwa inasema furahini katika Bwana, na tena nasema furahini. Kwa hiyo muwe mnashangilia, tumepokea utukufu.
Amen.
Mungu atubariki sana wapendwa wa Mungu.
Amina, amina.
Kuna swala linatusumbua hapa kijijini la maji. Nitaliongea kwa sababu ni kipindi hiki cha matangazo. Nimeingia kwenye hiki kijiji, tunahangaika maji, wametuletea maji, wamekata bomba, wameiba bomba na tena wameondoka nalo. Tupunguze sana hivi vitu. Naombeni kanisa langu hili liwe kama ni mfano wa kuigwa, tusije tukawa tu mwizi, yani mkata mabomba natoka huko kanisani. Jamani, naombeni. Yaani naomba sana sana.
Unyanyasaji
Jamani, tumsifu Bwana Yesu Kristo. Jitahidi sana kulinda haya mazingira. Mjitahidi sana.
Amina.
Samahani kama nitakuwa nimewakera waumini wangu kuingiza jambo la kijamii nyingine kuingiza kwenye hili kanisa. Naombeni tujitahidi kulinda mazingira yetu.
Amina.
Bomba la kijiji, bomba la kijiji.
Salama baba.
Nimekusubiri.
Mbona hata sijakawia?
Unajua tena ugeni hapa kijijini. Ulikuwa unasema unaitwa nani vile?
Naitwa Cheusi.
Cheusi.
Ndio.
Sasa leo nilikuwa na shida sana na wewe Cheusi. Leo nilikuwa na shida sana na wewe.
Ndio.
Hapa kijijini nimezunguka, nimezunguka. Nikafikiria tu, unajua tena mimi ni baba, niko peke yangu, nilikuwa nataka nipate ubavu wangu. Nataka nipate ubavu wangu, yani nimetokea kukupenda na mimi nipate mwanamke. Nataka nipate mwanamke kama Biblia inavyosema ni kwamba ni heri kuwa wawili kuliko mmoja, maana mmoja kianguka mmoja atamuinua mwenzake. Nimetokea kuvutiwa sana na wewe, nakupenda sana Cheusi.
Hebu kwanza nishangae. Hayo maneno unayoongea yanatoka kinywani au unayasoma?
Ni kweli nimeongea vibaya, lakini kwako unaona nimeongea vibaya, lakini nimeongea vizuri kabisa kwamba nimetamani uwe mke wangu wa ndoa kabisa, tufunge ndoa tuwe safi kabisa, yani kama Biblia inavyosema.
Baba, Nakuheshimu sana. Na jibu nini kwenye hili? Naona kama vile unanikosea heshima.
Unaweza ukanijibu kivyovyote, ila kikubwa liwe la heri.
Ama kweli kweli limemkuta mkunaji. Mchungaji unaniacha hoi. Cheusi mimi ni cheki. Watu mna mambo, mna majambo yenu.
Hamna, sio majambo.
Nishangae cheusi mimi.
Kwani nimeshangaa sana?
Kilichonishangaza cheusi mimi kwanza kwa kunitazama nikawe mama mchungaji. Mimi mwenyewe sijitambui kama nipo au siko.
Lakini kumbuka wakati wa Mungu ndio wakati sahihi sasa.
Baba, nikuchane tu.
Bomba la kijiji, bomba la kijiji, bomba la kijiji.